Karibu Tuzo Online.
Mimi nimemwangalia Messi kuanzia 2008. Katoto kadogo kabisa kanakuja 2005 na 6 na 8 baada ya kupishwa na Gaucho. Mpaka leo Messi hajafunga goli kama lile.
Kama la Chama. Chama ni zaidi ya Messi. Watu wanafika uwanjani, wanaingia ndani, wanatoka. Hiyo ndio dabi ya Kariakoo ile ya kiasili kabisa Dossa. Achana na salamu.
Tuzo.
Eh?
Niambie mwanangu.
Hiyo ndo dabi, asili ya dabi.
Taswira ya dabi.
Na hiyo ni taswira ya dabi.
Tamaduni zetu. Ligi yetu. Kivyetu vyetu, kikwetu kwetu. Unajua Tuzo, kuna mambo mengine tusiweke sana kitamaduni kwa level tulofikia kama nchi. Kuna mambo mengine tusiweke kitamaduni kwa level tulofikia kwenye sekta ya michezo kwenye nchi ya Tanzania. Sisi kwenye nchi yetu, kwenye ligi yetu, nafasi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ni wakubwa. Na huu ukubwa umeletwa na Yanga na Simba. Huu ukubwa umeletwa na Simba na Yanga. Umeletwaje? Kwa namna ya mpira unavyochezwa, sajili zinazofanywa, ushindani wanaotoa. Lakini sasa tumekinai kwa sababu kule hatufanyi vizuri, tumekinai. Tunaamua kurudi kwenye tamaduni zetu, asili yetu.
Kwamba tumechoka kuwa ligi bora au?
Tumechoka.
Lakini
Tumechoka ushindani. So mimi naamini kwa ukubwa uliokuwa nao Yanga miaka 90, kwa ukubwa uliokuwa nao Simba miaka 89, hivi ni vilabu vya kushutumiwa kwenye kasumba kama hii.
Mambo ya ulozi
Juzi kule Zanzibar jambo la kishamba limetokea, watu wamepelekewa mpaka maji ya bluu kama rangi yako, watu wamekunywa.
bana, yale yanaitwa sports drinking bana. Hadi wewe unasema ulozi ule?
Basi hata Ulaya hamna kule.
Yapo.
Yapo Ulaya.
Umesahau ile mechi na Al Ahly wanakunywa yale maji akaenda nani sijui.
Sasa Al Ahly sio Ulaya huko. Huko sio Ulaya.
Yapo, Ulaya yapo.
Sio Ulaya.
Hujai kuyaona?
Lakini mbona kwenye mechi ile?
Au unaona yako kwenye mechi ile hapana. Ile angekuwa na Dodoma Jiji hivi. Sawa.
Waangalie Yanga jana walichokifanya. Waulize mbona wakichezana na Mungu hawafanyi vile? Kwa nini na Simba? Ni kwa sababu vilabu hivi vinaamini imani. Vilabu hivi havitaki kujikita kwenye ubora. Vilabu hivi havitaki kujikita kwenye heshima walioitengeneza. Sisi tunafahamu imani za kishirikina ni tabia zetu, tamaduni zetu. Lakini kwa nini tufanye kila mtu aone?
Sema mmefanya.
Lazima mtu ajue kama sisi tumefanya.
Ile tukio limewasaidia kupata sare.
Tuzo inapocheza Yanga na Simba, wanahabari wako macho, tofauti na mechi nyingine. Lakini Afrika iko macho, dunia iko macho. Sababu leo kuna Watanzania wanaishi Marekani, kuna Watanzania wanaishi Nigeria, rafiki zangu kina Kenya, si ndio? Wapo rafiki zangu wanaishi Kenya, kina Imamu Burhani, wote wanaangalia hii michezo.
Alafu nasimulia bwana kama mlivyoona.
Halafu unaambia iko kinini? Kuna mtu mmoja amesikitika, ndugu yangu kabisa, mzee wangu Mr. Jimmy yuko Botswana hapo, amelaani vikali haya mambo. Kwa nini amelani? Kwa sababu level tulofikia sisi kama Yanga na Simba kubwa mno. Leo kuna vilabu mpaka sasa havijafika mafanikio ambayo sisi tumefanya na vipo kwenye nchi kubwa za mpira. Sasa tukiambiwa ubora wetu kuwa nafasi ya 5 kwenye bara la Afrika renki, si ndio? Tukisema umesaidiwa na imani za kishirikina tutakataa. Lakini dabi hii baada ya taharuki kulowekwa imesababisha mashabiki wasiingie kwa wingi. Mimi Tuzo nsiwe na mnafiki. Jana mashabiki wa Simba walikuwa wengi kuliko mashabiki wetu wa Yanga.
Pale uwanjani eh?
Mashabiki wangu wa Yanga jana tulikuwa 85. 85 kwenye watu 8,000.
Yaani Yanga uwanjani mlikuwa 85.
Achana viongozi. Yes.
Dosa.
85.
Ulihesabia saa ngapi?
Nimehesabu kikosi, ngoja basi twende taratibu. Kikosi cha VIP pale, VIP B kinachoongozwa na rafiki yangu Godi kina mashabiki 35.
Wale waliokuwa jukwaa la kuangalia VIP ile.
Yes, 35. Nilipokaa mimi kuna mashabiki 25 wa Yanga.
Ulikaa wapi? Mzunguko au
Mimi nimekaa hapa VIP B mwanzoni kabisa hapa. Nimechanganyikana na watu wa Simba saa 25. Kule alipokaa rafiki yangu Kapteni Kizinga kuna 25, haya plus ngapi?
85.
85 ndio tulikuwa uwanjani. Na hii yote ni kwa sababu baadhi ya viongozi wetu, baadhi ya wanahabari wametoa taarifa kwamba uwanja haufai kuchezeka.
Mbona wenzenu walikuja uwanjani sasa?
Wanaitaka mechi.
Nanyi kwa hiyo mlikuwa mhitaji.
Wanajiamini.
Nyinyi hamjiamini.
Wameshinda mchezo uliopita. Wametusumbua kwenye mchezo wa kwanza wa dabi. Ndio kweli. Yaani usitaki kuficha. Simba anaingia kwenye ile mechi akiwa na statistiki kwamba mchezo wa nyuma nimeshinda. Na kawaida unaposhinda mechi ya nyuma unakuwa na spirit ya kushinda mchezo unaofuata. Mimi nilikuwa nafikiria tuko 85, si ndio? Simba angepata matokeo yale ya 2, 2-1 au 2, si ndio? Wewe unafikiri mashabiki wa Yanga tungebaki na jezi zetu kwenye mwili?
Wale mliokuwa uwanjani.
Mimi binafsi ningevua.
Ungevua baba.
Ningevua. Sasa watu wako zaidi ya 7,000, nyinyi mko 85. Ukivaa jezi haya, si unataka kupigwa bure?
Kwa unaona ya nini mie?
Mimi lakini ningevua.
Kwa ungetoka kitumbuazi pale.
Ningebaki na singlet. Unajua sisi watu wa singlet. Hii yote imeletwa kwa sababu dabi inaondoka kwenye mvuto, inaondolewa kwenye viwanja bora, inapelekwa kwenye viwanja ambavyo havijawahi kutumika kwenye dabi. Sitaki kuwalaumu Simba kupeleka mechi kule, lakini ninaamini hiki kinachofanyika hususani kwenye viwanja, lazima bodi ya ligi, kwa kuwa wamewapa mamlaka timu kuchagua uwanja, na wao pia wanapaswa kutoa vigezo.
Sema wao uwanja unaotakiwa kwenda kuchezewa uweje?
Yes.
Wajilizishe.
Sasa umeenda kukaa uwanja benchi machuma. Na mimi nashukuru sana jana jeshi la ulinzi JWTZ walikuwa wako macho pamoja na JKT. Vile vile bila kuwasahau rafiki zangu jeshi la polisi walikuwa wako wengi sana. Kwa hiyo ni ngumu sana shabiki kufanya utovu wa kinidhamu. Kuna askari mmoja alinifuata akaning'ata sikio akaniambia, Dossa, sikiliza, sisi kama jeshi leo tumejipanga bwana.
Msilete za kuleta.
Nikamwambia asante, na mimi nakuwa balozi kwenye hili. Nikamwambia mashabiki zangu wa Yanga, kuweni makini.
Mngeng'oa vyuma ni?
Hali ile mnyama katangulia goli 2 dakika 10.
Dakika 10.
Mnyama anakuja kama vile kafungwa bolti. Kwa mimi niwapongeze Simba, jana ameendelea kuonyesha ubora wao dhidi ya Yanga. Mechi tatu mfululizo Yanga haje kupata matokeo dhidi ya Simba. Mechi tatu back to back tangu kina Hersi, rais wa klabu yetu yangu, anachukua kijiti cha kutuongoza, hali kama haije kumpata dhidi ya Simba.
Hii ni mara ya kwanza.
Inawezekana, hii mara ya kwanza, inawezekana kwenye vyumba vyake na yeye mwenyewe anafikiria this is Simba. Simba wamerudi.
Engineer Hersi anafikiria this is bado
Anafikiria, yes. Sasa si mtu ambaye umemtawala mara sita mfululizo 2023 mpaka 26, miaka mingapi hiyo?
mitatu.
Unamfunga, unamfunga. Amekuja kwenye mechi tatu, kwenye siku 10, mwezi mmoja mechi tatu. Umekosa matokeo, hakufikirishi. Labda wewe una roho mbaya. Lakini kama ni mwana sports, kama ni mtu muungwana, ni lazima u appreciate kwa alichokuwa nacho Simba. Ukubali
Simba imebadilika.
na ushukuru.
Namshukuru kwamba mjafungwa. Dosa ni hesabu kama mlizokuwa mnaenda nazo ndo Simba wameanza.
Zipi?
Maana nyinyi mlianza hivi hivi, mechi mbili hawajatufunga, mechi tatu, mechi nne, mechi tano, mechi sita, mechi saba.
Nawaza hilo. Nawaza hilo. Na siliwazi kama watu wanavyowasema. Naliwaza kwa namna ya Simba ilivyoimarika. Leo Simba msimu huu kaandika historia kipekee. Mpaka hivi sasa Simba ndo timu pekee Ambayo imemfunga Yanga goli 2 kwenye mchezo mmoja.
Ipi? Alafu haijashinda.
Mpaka hivi sasa Simba ndio timu pekee kwenye zile mechi ambazo Yanga kacheza bila kufungwa mfululizo mashindano yote, ukiondoa na mashindano ya nje ya nchi, Simba ndo kamfunga. Unanielewa Tuzo? This is football. Yaani football, mimi huwa nina msemo wangu kwamba ni tofauti na michezo mingine. Unaweza ukakaa chumbani ukaja kutuhadisia nimeshinda goli 5. Kumbe hata moja hujapata.
Football kila mtu anaona.
Kila mtu anaona.
Twende kwenye ulichokiona uwanjani jana. Nani alikuwa bora?
Wamepishana. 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 Kila mtu kuonyesha ubora kwa wakati wake. Wamepishana.
Kuna nyakati ambazo Simba alikuwa bora na kuna nyakati ambazo Yanga alikuwa bora.
Yes. Yanga kuna maeneo yamewaumiza, yamewaangusha. Hususan eneo la beki wa pembeni. Unajua mimi kila siku namlaumu mwalimu wa Yanga. Kila siku namlaumu. Yanga ina wachezaji wengi. Na hakuna kitu kibaya kwenye timu kama ukiwa na wachezaji wengi wenye ubora wenye kufanana, wenye ubora wenye kuzidiana kidogo. Iko kitu ni kibaya sana. Yaani bora mwalimu upate wachezaji wengi, alafu wachezaji wana klasiki mbili tofauti. Hawa wanajua, hawa hawajui.
Sio wanajua afu wanajua wanafanania karibia na kujua.
Yes.
Kwa nini?
Kilichomgharimu mwalimu, na hii mechi ya kwanza pia mwalimu wa Yanga alishindwa kukistadi kule Zanzibar. Simba hivi sasa wako vizuri hususan kwenye maeneo ya uwanja na katikati pale juu. Simba wanahitaji, Yanga wanahitaji wapate mafullback ambao watakimbia kupushi mashambulizi yao kutoka nyuma kwenda kwa mpinzani. Hizi dabi nyingi tumemtumia Israel Mwenda, mchezaji mzuri, lakini mchezaji mzuri Israel Mwenda labda itokee ya Okwasi ni majeruhi, labda itokee ya Okwasi hayupo kwenye timu, ya Okwasi karudi. Juzi tumeenda Zanzibar kakusaidia kuiondoa timu shimoni kuipeleka juu. Leo unaenda kuanza na Mwenda wakati kasha kuonyesha mchezaji wako kwamba alizidiwa na winga wa Simba. Mimi sikushangaa Patrick Israel Mwenda kwenda kuomba radhi. Si kwamba kakosea sana. Hakukosea sana. Sababu football inahusiana na mchezo wa makosa, si ndio? Lakini Mwenda anamlaumu mwalimu wake. Kwa nini kampa namba wakati ya Okwasi yupo?
Yaani hilo andiko ndo umelitafsiri hivyo.
Yes. Kwani kacheza vibaya? Wachezaji wangapi wanatoa maboko na magoli yanafungwa? Goli zimefungwa ngapi? Si mbili. Moja limetoka upande wake. Lile goli la kwanza I think, si ndio? Goli la pili Yanga amefunga lile goli nyuma kwa watu wangapi?
Wengi.
7, sio wengi, 7. Chama anafunga lile goli.
Mwamba wa Lusaka.
Goli limetengenezwa uwanja wa mazoezi, limeletwa uwanja wa mechi na likapatikana lile lile.
Yaani kwamba kile kilichotokea watu walikuwa wamekifanyia mazoezi.
Sasa goli kama lile unafunga tu.
Eh?
Wewe goli kama lile unakufunga. Afungi Messi atakuja kufunga nini kawaida kawaida. Goli kama lile la mazoezi.
Yaani goli la Mwamba Lusaka hata Messi afunge.
Lini kafunga Messi goli kama lile?
Ah, dose.
Lini? Wewe unaangalia mpira?
Eh.
Mimi nimemwangalia Messi kuanzia 2008. Katoto kadogo kabisa kanakuja 2005 na 6 na 8 baada ya kupishwa na Gauncho. Mpaka leo Messi hajafunga goli kama lile.
Kama la Chama. Chama ni zaidi ya Messi.
Sasa unataka watu wagombane sasa.
Si ndo kafanya kitu bora kuliko Messi?
Goli alilofunga ni bora ambalo Messi hajafunga. Sasa uongo uko wapi Tuzo?
Sasa si ndo ubora huo?
Nyinyi si wanahabari, si mna matukio ya wachezaji. Katafute rekodi za Messi kwenye ufungaji wa magoli. Kashafunga magoli mazuri lakini haja kufunga goli kama la Chama.
Messi kuna cha kujifunza hapo kwa Chama.
Nataka nitukane sasa.
Aje amwangalie Chama.
Akaliangalia lile goli lilivyofungwa.
Ah, akaangalie goli.
Hey. Hey. Kwa hiyo yes, akalifanyia mazoezi.
Akalifanyia mazoezi.
Kwa lile goli la mazoezini.
Dosa, ulikuwa na hali gani wakati goli la Mwamba Lusaka linafungwa?
Goli limenifurahisha of course.
Ulisimama hapo mlipokuwa 25. Maana sio sema mlikuwa 25 eh.
Unajua, nisikilize. Unajua lile goli hata uwe ni mwandamizi kiasi gani wa Yanga, mimi naamini Hata waasisi wa hivi vilabu wangekuwa hai, wangeshangilia ile goli la Chama jana. Achana sisi tunapiga piga kelele kwenye vyombo vya habari kutetea hivi na hivi na vile. Hata yule muasisi ambaye alipendekeza Yanga itwe hivi, Yanga ikae hapa, Yanga ipite hivi, lile goli akiliangalia anafurahia.
Yaani kwa lugha nyepesi unasema Engineer Ally Kamwe, Arafati jana walifurahia.
Nimesema waasisi mimi.
Sasa hawa si wapo?
Sema jamaa Ah, jamaa mnafiki sana.
Si umesema hata mwandamizi? Hayo nataka unifafanulie vizuri.
Ah, jamaa mnafiki sana.
Si wana Yanga kama muasisi anashangilia, sembuse hawa sasa hivi viongozi tu walokuja.
Yaani ili usishangilie lile goli, ili usilipende lile goli, labda uzivue jezi alizovaa Yanga uwavishe timu nyingine. Sababu inaweza kamiko ikakukataza kushangilia lile goli zuri. Basi wale wachezaji wa Yanga tunawavisha jezi za Farabati, ile ambayo alitutoa kule CAF Champions League. Alafu Chama anafunga goli kama ile, tuone wao wasishangilie.
Haya ni sasa hapo mnaashumu sio nyinyi mnaofungwa.
Kafungwa Farabati na goli kalifunga Clatous Chota Chama.
Mwamba wa Lusaka
Vile vile goli la mazoezini.
amepita kwenu
Imeniuma mimi jamaa kuondoka yule.
Chama.
Sema ndo maisha ya mpira. Maisha ya mpira tukio sehemu moja kwenda nyingine.
Kwa jana pengine kwa zile kauli ambazo watu waga wanasema, kuna kipindi hata Simba zilikuwa zinazungumzwa sana kwamba viongozi wanashangilia chooni. Inawezekana jana viongozi wali baada ya kufungwa la Chama
Goli la jana, goli la jana. Goli la jana la Chama. Nani hajafurahia?
Walitoka VIP pale kidogo waka
Nani hajafurahia? Ligi kuu imefurahia. Ligi kuu wenyewe wamefurahia. Hawa wadhamini wa ligi kuu NBC wamefurahia. Azamu wale kwenye swala la nani la wamefurahia. Lakini hata watu wa nchi mbalimbali wamefurahia. Na ukitaka kulifaidi vizuri lile goli, nenda kaliangalie namna Peter Otai alivyolitangaza.
kwa lugha ya Kiingereza.
Utaenjoy. Utaenjoy. Watu wanafunga magoli ovyo ovyo kina nani Marcus Rashford, watu wanafurahia sembuse lile la Chama. Wewe jana yule Sesko kafunga goli na tumbo hivi. Man United walishangilia kushangilia.
Sasa mchezaji wao walishangilia.
Walishangilia kushangilia. Hawa wapinzani ambao wanakimbizana na Liverpool walishangilia kushangilia. Acha tu hizo mambo yako bwana wewe. Lile goli bora. Goli lile linaweza likakaa hata nusu karne lisipatikane. Linaweza likakaa hata muongo mmoja lisipatikane goli lile.
Asiwepo mtu mwingine.
Sema tu ni kwa sababu ya mpira wa miguu, yani hautaki uhalisia kwenye kuzungumza, ndio watu watachukia, lakini one of the best goal kwenye mpira wetu huu, nchi yetu hii, 1961 si ndio uhuru tumepata? Hakuna goli kama lile brother.
Au ndo maana wananchi mnashangilia sare, ni namna ya kutuzunguka. Tunajua mnashangilia sare, kumbe mnaunganisha.
Ni kuzima tu skendo ile.
Skendo gani?
Ile lile goli
Ili lisizungumzwe sana.
ile lisizungumzwe. Unajua hivi vilabu hivi siri yake kubwa wanazidiana kwenye swala la digitali kule kwenye habari. Mwenzako anaweza kafanya jambo kubwa, lakini wewe unatakiwa ukalizime. Unapeleka ajenda gani? Wewe umeona sisi tumepeleka ajenda ya chai asubuhi?
Sijakuona ukienda kunywa chai.
Sijaalikwa. Mimi nakwenda nikialikwa.
Kama hujaalikwa sio mambo yako.
Lakini hata chai pia jamani, chai tunakunywa majumbani. Ingekuwa chakula cha mchana ningevamia.
Da, ungeamua tu hali wale na.
Liwale na liwe tu.
Sasa wananchi mnapenda nani? Liu nyie? Mnawekea chai kweli? Sare.
Yani ile chai inaambatana na ile sare ambayo tumepata jana. Labda tu inawezekana, nasema inawezekana mambo hayakuwa mazuri. Mambo sio mazuri nikimaanisha kwenye mifuko. Lakini ninavyojua Yanga, tulivyokuwa na sifa, mambo ange hata ng'ombe tungeangusha na tungeshukuru.
Yaani jana mngeangusha ng'ombe ili mshangilie sare.
Achana na chai tu. Inawezekana tu mambo sio mazuri, lakini mifuko ingenona kweli kweli. Moja ya timu ambayo ina sifa kweli kweli ni Yanga. Wangeangusha hata ng'ombe na chakula kikaliwa.
Jioni tushangilie sare.
Njoni tushangilie sare. Na sio ajabu kushangilia sare.
Sasa umeshangilia kwa mtani wako, kwa mpinzani wako, umefanya comeback ya goli 2. Sio ajabu. Lakini kushangilia kule upande wa pili, kwa sisi watu wa balagha tuna appreciate ubora wa mpinzani. Hey.
Yaani mnakubali kwamba sisi hadhi yetu sasa hivi ni kupata sare mbele ya
Yani sisi watu wa balagha kuna maneno tukiambiwa na mtu tunageuza kinyume. Bwana wewe umependeza, alafu ukijiangalia vizuri, huyu jamaa wewe kashindwa kuniambia sijapendeza.
Nikakuzungumza. Kaongea kinyume.
Ndio watu wa balagha walivyo, ndio sisi.
Kwa hiyo nyinyi mmeshindwa kusema bwana mtani nyinyi mna timu, ila mmeamua mshangilie sare.
Yes, yani tumeshindwa tukumwambia bwana, kwa namna ulipotoka, ulivyojikongoja, ulipofika, wewe unastahili pongezi. Ni miko kwa Yanga na Simba. Na ndio maana mtu wa Yanga anapokwenda kusema kwamba Simba imejipata, huyo moja kwa moja ni mamluki, anaonekana muasi, anaonekana gaidi. Yaani kama nchi nataka magaidi, waje tu kwenye Yanga na Simba. Tutachukuliwa sasa hivi. Sasa hivi tutachukuliwa kama sisi ni magaidi. Sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana kitendo cha kutoa chai asubuhi ni tafsiri ya kinyume kwamba tumekubali mziki wa mpinzani.
Ahmed Ally anasema kutoka kufungwa mara 6 mfululizo hawajapata ushindi mechi 7. Sasa hivi mpinzani anashangilia sare, anaona kafaulu kweli kweli. Simba wana timu.
Na Simba wanapaswa kufanya jambo kimkakati. Simba wanapaswa kutokurudia makosa waliofanya misimu miwili nyuma. Wanapaswa kutokurudia makosa waliofanya misimu miwili nyuma. Msimu uliopita Simba walikuwa wanasajili wachezaji wengi, alafu wanaacha wachezaji wengi. Kwa ninavyoiona Simba hivi sasa, Simba hahitaji kufanya mambo waliyofanya msimu uliopita. Simba inahitaji maboresho, lakini kwenye maeneo machache muhimu. Moja eneo ambalo mimi nalihusudu ni eneo la striker. Simba wanahitajika kupata striker. Simba wanahitajika kupata full back. Mtaja kizungu hiyo eh? Au beki wa kulia.
Kumbe imo.
Ah, tumedonoa donoa Kayumba. Sio maneno vizuri. Lakini Simba wakirudia kufanya makosa waliofanya misimu miwili nyuma, kwamba wanakosa ubingwa, wanafungwa na mpinzani, wanafukuza timu nzima, Simba wataendelea kuhangaika. Wanapaswa kujiamini, nao tuna timu. Na timu waliokuwa nao ni ya kiushindani. Jana bila Anicet Oura Simba anapata goli 2. Angekuwepo.
Hapo Anicet Oura yupo.
Angekuwepo.
Kwamba kungekuwa na balaa au wananchi mngeshinda.
Tuzo. Tuzo. Tuzo.
Na uliwahi kusema wapinzani waombe sana wakutane na Simba ya bila Anicet Oura.
Na ndio kilichotokea. Dua zangu zimekubalika. Unajua mimi Mwenyezi Mungu kidogo amenipa wahi wa kuzungumza mpira, maneno mengi. Sasa unajua sisi watu wa Tanga tuna maneno mengi eh? Eh?
Mnaona mbali pia.
Hata hapo tunaonekana tunaringa sana eh?
Kweli, lakini si ndio halisia.
Sisi watu wa Yanga ni wa kweli. Kwani kinachomgharimu Mwakinyo ni nini? Si ukweli wake tu. Na nicho kinachomgharimu mimi kwa mashabiki wenzangu wa Yanga nini? Si ukweli tu.
Kuonekana mamluki.
Ni ukweli tu.
Ukweli unakuponza.
Kwani wafikiri wapinzani hawajui kama Mwakinyo ni bondia namba 1 Afrika? Au mashabiki wa nani wa Yanga hawajui kama mimi ni Yanga? Sio wananivisha tu kivuli wewe Simba. Ni kwa sababu wanataka kuzima stori za ukweli.
Gepu ni alama 5 linabaki pale pale. Simba ndo bye bye ubingwa.
Ligi bado mbichi.
Lolote linaweza kutokea.
Ligi bado mbichi. Mtu yote asikudanganye kwamba ligi imeisha. Ligi bado mbichi. Lolote linaweza likatokea mwisho wa msimu. Licha kwamba Yanga na nafasi kubwa kuchukua ubingwa, lakini lazima ukubali lolote linaweza kutokea mwisho wa msimu. Umemwacha mtu alama 5, mechi zimebaki 10. Unamwambiaje mtu huyu bingwa?
Umenikumbusha jambo moja. Jana kuna mashabiki wa Yanga wamesema Pedro anawachelewesha sana.
Mimi nishasema sio kwa kuchelewesha. Mimi nishasema Pedro hafai kufundisha Yanga. Wao wanasema anawachelewesha.
Mimi nakwambia kabisa Pedro hafai kuwafundisha Yanga na kuna wachezaji wastahili kucheza Yanga. Ni vile tu sina namna ya kuwafikia watu, lakini nakwambia hivi kuna wachezaji hawastahili kucheza Yanga na kula mishahara yetu ya bure.
Bwana Dossa anamaliza hivyo, wanakula hela zao za bure. Unalipaga kadi lakini ya wanachama?
Mimi ni mwanachama.
Unalipa hela? Ili wewe inauma kusema kuna wachezaji wanakula hela zenu.
Tuzo una unafiki. Eh?
Wage basi wasalimie hai wananchi.
Eh bwana. Goodbye. Tutaonana mpaka wakati mwingine.